Irani yaendelea kuwatisha maadui zake kwa kuonesha makombora mazito yaliyofichwa kwenye handaki. Karibu Makumba International News kwa ajili ya habarizakimataifa, siasa, uchumi pamoja na teknolojia. Kutoka Irani mpaka Israel kuna umbali wa kilomita 1570 mpaka 1600. Hii ni kutoka Tehran hadi Tel Aviv, Israel. Huo ni umbali wa angani. Ingawa kwa umbali wa barabara unaweza kukuta kilomita 2000 mpaka 2400, lakini umbali wa angani ambao pia hutumika kwa ndege na makombora, umbali wake ni mita 1570 mpaka 1600. Kutoka Irani mpaka Israel unavuka nchi mbili tu. Ukitaka utavuka Iraki na Syria, utakuwa umefika Israel, au utavuka Iraki pamoja na Jordan, utakuwa umeshafika Israel. Imeonyesha stock yake ya makombora mazito, kombora ambalo lipo chini ya handaki, lakini kinachowatisha maadui, handaki hilo lina urefu wa zaidi ya kilomita 36. Yaani handaki lina urefu wa kilomita 36 na kwenye handaki kuna makombora ambayo yanaweza kupiga umbali wa kilomita 2000. Kama umbali wa Irani na Israel ni kilomita 1500 mpaka 1600, maana yake kombora linalotoka kwenye handaki linaweza kupiga popote kwenye nchi ya Israel bila kubakisha. Inategemeana na wingi wa makombora. Sasa hali hii inaendelea kuwatisha maadui wa Irani, haswa namba moja ni Israel, ambaye Irani kwenye ahadi yake ameahidi kuifutilia mbali nchi ya Israel, na hichi ndo kitu ambacho muda wote kinawafanya Israel waichukie Irani, lakini pia wawe macho na Irani, huku wakitamani Irani isiwe na uwezo wa makombora marefu. Kitendo cha Irani kutamani kuifuta Israel, lakini hapo jana televisheni moja nchini Irani ilikuwa imeonyesha idadi ya viongozi wa Israel inayotaka kuwaua, huku akiwemo hadi waziri mkuu. Picha hiyo imeonyesha kwamba Israel inachukiwa na Irani, hivyo Israel wanajua kuwa Irani ni adui yao. Irani inaendelea kuonesha makombora ikiwaambia maadui zake kwamba si tu kile wanachohisi, lakini kuna makombora mazito zaidi na yapo chini ya handaki. Maana yake hata kama Iran, Marekani na Israel wataamua kupeleka ndege kupiga kwenye mahandaki haya, hayawezi kufika kutokana na umbali na aina jinsi alivyodhibitiwa, hayawezi kufikiwa mabomu. Kwa hiyo hii inaashiria sasa huu mgogoro unakwenda kuwa mgogoro mzito, na inawezekana Marekani ikaamua kuivamia Irani, lakini jibu litakalotoka kwa Irani kwenda kwa Israel na washirika wa Marekani litakuwa zito sana. Bado tupo na mgogoro huu wa Mashariki ya Kati baina ya mahasimu Irani na Israel. Endelea kubaki Makumba International News kwa ajili ya habarizakimataifa, siasa, uchumi pamoja na teknolojia.